Hatimaye sasa mtazamaji, ni episode ya 27. Huu ni mwendelezo wa tamthilia ya Lost Love. Karibu sana mtazamaji. Jina langu mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer, na ninakukaribisha sana kwa mara nyingine tena ili tuendelee mbele.
那一间。
Bila shaka basi umeweza kujionea matukio mbalimbali katika episode iliyopita na umeweza kuona ngoma ndio inazidi kunoga. Nani mwingine anasema sio kali? Mimi nataka nikwambie nimeithibitisha mwenyewe. Mara zote napokuletea tamthilia huwa nahakikisha nimeangalia mbele kabisa. Yaani tayari mimi nimeshaangalia mpaka kipande cha 80. Kwa hiyo tayari najua hii picha ni kali. Unajua wenzetu si kama sisi wabongo wabongo. Mara nyingine sisi tamthilia zetu ukiangalia mwanzo tu umeshajua inaishaje. Sasa wenzetu kidogo hawakupi kila kitu mwanzoni. Wao wanachaga kidogo, mafumbo kidogo, kwa kadiri unavyoendelea kusonga mbele unaweza kupata yale mafumbo yanafunguka moja baada ya jingine. Sasa hii ni moja kati ya hizo tamthilia ya namna hiyo. Nimeshaangalia mpaka kama kipande cha 80 hivi. Kwa hiyo nataka nikwambie episode hii ya 27, yani ndio kwanza ngoma mbichi kabisa. Waendelea kufuatilia burudani utaipata hapa kwangu, na nitahakikisha kila wakati ninapokuletea burudani hii basi naitafsiri na kuitendea haki vile inavyotakiwa. Mhusika mkuu katika tamthilia hii anaitwa Master Chu Liuxia, anazungukwa na mabinti wawili warembo, Su Rongrong au Mrs. Su pamoja na Lady Tana. Tayari tumeshaona Li Hongshu amepotelea zake kuliko kwenye mapori kule, sijui ameenda wapi, lakini tumeshaona hatma ya Master Wu ambaye sasa kumbe yeye ndo alikuwa jambazi na yule aliyefanya mauaji mabaya na kuwadhuru watu kadha wa kadha, ameshauawa na tena kwa kujiua mwenyewe. Ngoma itaendaje? Ngoma itaishaje? Tuendelee mbele. Hatimaye basi walivuka katika jangwa pakiwa na joto kali na hapa wameenda katika uwanda mmoja ambao basi hapa pia kando kando ya jangwa hili walikuwa wakiishi watu fulani. Huyu ni Su Rong au Miss Su akiwa na Miss Tana. Mara ya mwisho Miss Tana alimuomba Miss Su kwamba atamsindikiza nyumbani kwao. Hajawahi kujua anapoishi, lakini bibie huyu Miss Su Rongrong ndio aliyempeleka basi Miss Tana katika maeneo haya, akimwambia basi wanaenda katika nyumba yao, yani nyumbani mwao, mahali anakoishi. Kama mtu akutoe Dar es Salaam akwambie bana, twende nisindikize nyumbani kwetu mkoa wa Arusha. Kwa hiyo walivuka jangwa, wanafika sasa katika eneo la makazi ya watu.
我们两个不辞而别，
Unajua Tana, tumeondoka bila hata kumwaga brother Chu, unajua atakuwa na wasiwasi sana kuhusiana na sisi.
我就是
Hebu usiwe na wasiwasi naye bwana.
刚解决神水宫报道。
Wewe unajali kitu gani? Yeye mwenyewe amenionyesha mimi haona wasiwasi kuhusiana na mimi, na ni kutokana na yule bibi aliyekuwa naye.
啊，我知道了，啊，是不是？
Nimekuelewa, usilalamike. Vipi, umechagua ipi?
蓉蓉姐，知 道武功
Eti Sister Rong. Unajua mambo ya kupigana pigana bwana. Mimi unajuaga nina hasira za karibu. Nataka ukae na mimi karibu ili nisije nikaleta shida.
好了好了，陪我举，
Sawa sawa. Basi nitakusindikiza kwa siku chache, nitakuwa na wewe. Afu mimi ndo nitarudi nyumbani kwetu baada ya siku chache. Haya, angalia kule, angalia kule mazingaombwe. Binti Tana alipenda kuona mazingaombwe yanayofanyika jirani na lile eneo.
谢谢啊。
Wakapenya penya wakatokea mbele. Yule mtu akasema leo nitaonesha mazingaombwe fulani hapa. Mtu akiingia kwenye hili boksi anapotea.
上来帮我一起来，
Utatoka hapo utaingia katika hili boksi. Angalia boksi hili halina chochote. Ukiingia humu ndani basi utapotea.
我
Nani anataka kuwa mfano?
很 有意思的，
Akachaguliwa Miss Rong.
请进，请进。
Haya, ingia, ingia, ingia ndani. Haya, funga mlango.
别。
Basi wakazungusha zungusha boksi lile mara kidogo. He, wanafungua namna hii kweli bwana, hakuna mtu pale. He, patupu pale.
继续啊。
Zamani tulikuwa tunaletewa mazingaombwe kama hayo shule, wale waliochanga tu 500 500 zao ndio walipata nafasi. Sasa angalia na wale wazee nao wakaingia mule ndani kwenye box. Watu walikaa pale zaidi ya dakika 20 hawaelewi, pako kimya. Binti anaenda kufungua namna hii. Anakuta na wenyewe hawapo. Akagundua pale washaliwa. Binti ndo kashaondoka hivyo. Sasa angalia, unamsindikiza mtu mkoani kwao, Kigoma huko, Mwanza huko. Ukigeuka geuka namna hii amekuacha stendi. Binti akaachwa peke yake.
Ilibidi binti avuke tena lile jangwa arudi mpaka kwa brother Chu Liuxia, na hakumuaga mwanzoni.
急，
Wewe una wasiwasi, unajua kama Miss Rong amepotea.
应该找一找。
Yani hata umtafuti huko tu hapo unakunywa chai.
现在一点线索
Ah jamani, sasa nizime chai, wewe unataka nywe nini?
找啊，等对方来找咱们，
Unataka nywe kiroba? Hebu tulia basi bwana.
他们会来找我们吗？
Ha, kwa hiyo utake tumtafute.
你无非是
Sasa hivi ukisema uanze kumtafuta utajua ameenda wapi.
找 我们，那么怎么达到
Hakuna haja ya kuhangaika sasa hivi. Aliyemteka lazima atakuwa anataka kutishia kidogo. Je, kama akibakwa?
下九流？
Nani amekwambia atambaka bwana? Huku jangwani kuna mtu ana ukame?
杰色这个时候已经回来了。
Kama ingekuwa ni mambo ya ubakaji ungeshasikia watu wanasemekana kwamba amebakwa hapa.
要不是我非拉着蓉蓉姐出，
Mimi najuaga tu yani hujaligi hata chochote. Usikute kama Miss Rong ameshinda kubakwa. Kidogo akiwa pale likapita kundi kubwa la wadada wanakimbia. Kabidi waulize huyu muuza kahawa hapa, hawa watu mbona wana haraka wanakimbia wapi? Mzee hujui chochote?
一个叫
Kuna jamaa moja linaitwa Desert Fox hilo. Yani hilo jamaa linateka wanawake, afu kazi yake linawabaka.
失踪了很多人。
Na watu wengi tu mabinti wengi tu wamekuwa wakipotea hivi si miaka ya karibuni.
哥，
Ndio huyo jamaa anasikia ameingia mjini.
那个叫什么走了。
Unaona sasa nilikwambia usikute tu hilo mbweha limeshamteka Mrs.
走了。
Su. Basi jamaa akalipa gahawa yake pale. Jua alikuwa anakunywa alkasusu ile.
什么？
Akaamsha. Sasa unaenda wapi unaniacha nyuma?
哎呀，等等我！
Kitu kinamsumbua Mistana, yeye ni kama vile katoto, yani mara zote anadeka. Mambo yake ni ya utoto sana. Kwa hiyo ilibidi sasa Master Chu Liuxia amuombe Miss Rong.
我有个什么？你怎么？
Sasa imagine wewe ulienda ulitoka Dar ukaenda Arusha. Kule ukaachwa stendi, umerudi Dar tena kuripoti kilichotokea. Jamaa anamwambia sasa turudi tena Arusha ili twende tujue nini kilichotokea kule. Kwa hiyo ilibidi wavuke tena jangwani kurudi kule ambapo inasemekana kwamba bibie amepotea. Lakini tazama, kuna kitu kinapita kuna udongo chini kwa chini. Jembe ili hapa. Huyo sasa ndo anaitwa Desert Fox mwenyewe. Ndo mbweha lenyewe ambalo huwa linateka watu. Likambeba binti na kusepa naye. Wakati huo basi inashangaza kuona kwamba mchizi mwenyewe Master Chu anacheka tu. Basi tunashuhudia hapa kinachoendelea. Baada ya kufuatilia, jamaa likaanza kumshambulia. Ni chizi fulani hivi limekomaa sana. Unaona hapo ambapo basi limeenda kumpachika binti, ni chumba ambacho kimejaa mabinti wengi. Raha ya sinema ya Kichina bwana, mtu hata kama anapigana na panga gumu kiasi gani, kali kiasi gani, unaweza ukadaka panga na mkono tu hivi. Mkono haukatiki, yani uhakika kabisa. Sasa tazama pale mtazamaji, wakati umwamba anaondoka pale, kuna kitu fulani alikidondosha chini. Hiki kitu ni kifaa ambacho ni muhimu sana katika jamii ya watu wa hapa. Ni kifaa ambacho kimedaiwa kutokea katika mandhari ya kasri ambalo linapatikana hapo jangwani, linaitwa Moon City, na kile kifaa kinaitwa Star of Bliss. Sasa wakati jamaa huyu Master Chu Liuxia akiwa anataka kutoka, akatokea binti mrembo sana, na akiwa anajaribu kujitetea akajikuta wamepamiana naye. Wewe unataka kunifanya nini? Mbona unajikuta kama vile umepamiana na mimi? Mimi nimekuja hapa kuwasaidia, tatizo nini? Hapana, wewe umekuja kutubaka.
假如
Sijui umezoea kubakwa na lile jamaa bouncer. Hapana, mimi nimekuja hapa kuwasaidia tu dada. Wala usinifikirie vibaya dadangu.
我又何必骗你呢？
Kwa nini nikudanganye sasa? Binti mrembo kwelikweli. Unaambiwa lile jamaa lile Desert Fox lile limewachukua mabinti wazuri wazuri, limewapachika sehemu moja. Basi wakawa wameokolewa. Angalia walivyokuwa wengi.
快快请起，
Haya jamani, inukeni. Basi walikuwa wanamshukuru jamaa kwa jinsi ambavyo wamewasaidia.
姐，
Asante sana shujaa wetu, asante sana.
喂，蓉蓉姐没在里面怎么办啊？
Wewe, mbona Miss Rong hayuko hapa? Yuko wapi?
沙漠那么大，
Atakuwa ameenda zake jangwani huko.
总会有线索的。
Wewe tulia tu, sisi tuko pamoja, tushawasaidia.
有东西需要准备。
Haya, jiandae, inabidi tuondoke. Sasa huyu mtoto mrembo hapa alikuwa bado anashangaa shangaa design hiyo. Binti mrembo huyu jina lake anaitwa Lin Lang. Ni mtoto mrembo kwelikweli. Sasa basi unaona hapo Miss Tana akawa anaendelea kuongozana hapo na Master Chu Liuxia.
好像一直跟着我们。
Mbona huyu dada kama anatufuata nyuma wewe?
Ikabidi Master Chu kugeuka. Ameona binti ameshika kirago chake, anawafuata kweli nyuma.
跟着我们，
Mbona unatufuata?
我叫林，
Jina langu mimi naitwa Linlan. Ah, jina zuri kweli. Ah, vipi nyumbani kwenu wapi nyie? Ah, mimi
我没有家。
sina kwetu.
跟着我们呀。
Sasa mbona unatufuata sie nyuma, mbona hatukuelewi? Kumbe kashamzimia Master Chu.
公子救的，
Kwa kweli maisha yangu mimi sijui nikwambieje.
所以
Mimi mtu kama hivi akiwa ameniokoa, kama ni mwanaume, kuanzia siku hiyo mimi nakuwa
我都要。
回报的。
wake. Hapana dadangu, hapana. Mimi situmiagi vitu kama hivi. Sio type yangu kabisa dadangu, mimi nimekusaidia tu. Hao wakasepa zao. Binti cheki jinsi macho yalivyo mazuri nini. Mtoto mkali yani. Alafu Master Chu hana tamaa kabisa. Mtu fulani hivi. Ndio sasa uanze kumfuatilia Master Chu Liuxia vizuri. Ni mtu ambaye anachukiwa na watu ambao huwa wanafanya mambo mabaya. Kwanza yeye ameamua kuishi maisha yake tofauti. Haui watu, lakini vile vile ni msimamia haki. Na hata akiiba wanasema ni mwizi mashuhuri. Yeye akiiba haibi vitu ambavyo yani vinaathiri watu kwa namna yoyote. Eti useme TV yangu imeibiwa, wala si mtu wa hivyo. Yeye labda una mbwa wako anakuaga anakata kamba anang'ata watu ndo atamuiba mwizi. Yaani anaibaga vile vitu ambavyo vinaleta shida kwa watu. Sio mwizi yule mbaya. Sasa tazama yule binti ambaye basi jina lake anaitwa Lingla. Huyu sasa amemwagia makusudi kabisa. Amemuona kabisa pale. Binti alikaa kwenye mvua hana pa kwenda. Sasa akakutwa na mwenyeji mmoja, wewe vipi mbona uko hapa? Leta pesa hapo, umekaa hapa unafanya nini? Mimi sina pesa kaka. Basi ondoka hapa, unakaa hapa nje unakaa unafanya nini hapa? Sukumizwa huko kwenye mvua. Sasa pale alipokuwa amejificha ni sehemu ambapo angalau angeweza kujikinga na kamvua kidogo. Baridi ni kali sana kama ambavyo naweza kushuhudia. Na ndio hivyo sasa Master Chu Liuxia yeye anamwambia bana, wewe nenda dadangu tu. Mimi sikusema eti nimekusaidia ili unipe fadhila ya chochote. Mimi nimefanya wema tu, nimetenda wema na sepa zangu. Sasa Master Chu Liuxia amekishika kile kifaa ambacho nilikwambia kinaitwa Star of Bliss. Na kama ambavyo nimesema kifaa hiki alikidondosha yule jamaa Desert Fox. Sasa unaweza kuona alipochungulia dirishani akamuona yule bibie. Katika huko jangwani hakuna guest house ambazo eti ni mijengo nini iliyojengwa vizuri.
这样临，
Nyumba zimejengwa na matope tu. Sasa huyu bibie Tana akaanza kumwambia, si unaona sisi tunalala huku ndani lakini yeye anapigwa na baridi pale na ananyeshewa. Hapana, usimuingize huku ndani.
哎，你什么时候变那么狠心了？
Tangu lini umekuwa na roho ngumu hivyo? Akamwambia hapana, lakini mimi sina namna nyingine.
些
Unajua safari tulionayo sisi ni hatari sana.
比起 他的安
Si vyema kuwaamini watu haraka.
愿他多吃一点苦头。
Ni vyema ukamwacha aoneshe kwamba anaendelea kuteseka hivyo hivyo, lakini tusimkaribishe haraka na kuamua kumzoea. Na ukiangalia ndio mambo ambayo tunatakiwa kujifunza mtazamaji. Unapokutana na watu hata katika mazingira fulani, usiwaamini watu haraka haraka.
有水啊！
Sasa walianza kuvuka tena jangwa. Wanavuka jangwa wakiwa wanataka kurudi zao katika mkoa wao kule walikotoka.
三大袋水，怎么快就喝
Binti analalamika ana kiu kali. Sasa tumekunywa maji yote, mimi nitakuwaje?
活？
Hebu angalia tutafia huku jangwani. Moja kati ya wanyama ambao nawapenda sana ni hawa ngamia. Hivi majuzi nilisikia watu mashuhuri hapa Tanzania wakidai harusi zao zitakuwa na ngamia, na tena si ngamia kwa maana wanakuja na mizigo au nini, hapana, watakuwa ndio kitoweo. Hebu mtu mmoja ambaye anatokea Saudia kule au watu wa kule Gulf, Qatar, Dubai, hebu mtuambie watu wa Omani huko, hebu tuambie ni wenzetu wanakula hawa viumbe ngamia wanaliwa? Nyama yao ikoje? Labda pengine wenzetu mmeshaonja, Mtufahamishe jamani. Basi ndio hivyo mtazamaji. Sasa tazama huyu binti
哎，你们
kwa ghafla tu eti ikatokea mbele.
来，
啊，
Wakashangaa. Haya, wewe umetoa wapi pesa za kusafiri na gari la farasi?
那你要问他呀。
Muulizeni huyo kaka.
怎么又和他有关系啊？
Yani kwamba kila kitu kilichopo hapa ni cha kwake.
早上掌柜的给了我一大笔钱，
Kuna muuza duka sijui alitokea kunipenda akawa amenipa tu pesa nyingi ndo nikaweza kusafiri na hiyo gari.
非要跟着
Muuza duka gani?
我想报答。
Ndo amekwambia umfuate, kwa maana hiyo baada ya kukupa hizo fedha ukaanza kumfuata eh? Sio hivyo.
啊，在这一望无际的大沙漠里，
Yaani mimi nisafiri mwenyewe mtoto mzuri hivi peke yangu bila maji bila chochote katikati tu hivi ya jangwa. We, siwezi.
你们看呐，这车上又有酒又有菜。
Angalia, hapa kuna wine, hapa kuna maji na vyakula vyote vimo ndani ya hili gari.
看来我们好像是别无选择了。
Inaonekana kwa kweli kumbe basi ulikuwa umejiandaa sana.
我又渴又……
Hai, nilikuwa na kiu alafu nilikuwa na njaa. Ngoja mimi nitangulie nianze kula kwanza. Binti Tana kawai wa kwanza kapanda mule.
怎么 会有个男人啊？
He, mbona kuna mwanaume humo ndani? Kidogo Master Chu Liushi anashangaa anaanza kuvamiwa tena. Huyu mtu ambaye alikuwa ndani mule kwenye gari akatokea sasa akaanza fujo. Mwanangu, kumbe ni wewe. Unajuaga wale marafiki ambao wakikutana baada ya miaka mingi wanaanza kwanza fujo.
介绍介绍。
Bana, kumbe ni wewe mwanangu Swaiba. Bana Mr.
起的啊，
Huyo anaitwa Tiehua. Ni rafiki yangu mkubwa sana, mshikaji wangu wa siku nyingi.
鼠目怪里怪气。
Ili jina Tiehua ile inakuwa kama ngoshi. Ni jina la Kisambaa hilo. Halo.
老处
Basi tazama, wakaendelea kupiga story pale. Jamaa amechangamka kweli kweli. Na yeye ni mwenyeji katika haya maeneo.
什么？
你说什么？
怎样？
你想怎么样？
打架？
打就打了。
Sasa angalia pia Mistana naye si mtu fulani wa masihara sana. Kwa hiyo basi walipokutana na huyo mgosi, ikawa sasa hapo ni mambo tu ya utani wa hapa na pale.
老酒鬼，郎姑娘的车里面啊。
Bana vipi, mbona unajificha ficha huku na mtoto mzuri huyu Linglang? Vipi umempatia wapi?
说呢？
Bwana kwa kifupi, mimi kusema ukweli nimetoroka kijijini kwetu, nimetoroka ndoa kule.
好呀，是
Nimekuja kukutana na mtoto mzuri huku. Binti acha akaukie mbali.
喂喂喂喂喂喂喂，
Wewe unacheka nini wewe?
老 叔不那么帅，
Hata kama mimi sio handsome kama wewe bwana wako.
我 花蝴蝶也算不凡。
Mimi huu Tiehua najulikana hapa, ni maarufu sana pa kijijini. Kila mwanamke ananitaka mimi wewe. Brother Side. Wewe kweli una vituko. Cheka tu hapo.
好男不跟
Halo wewe hujanijua mimi wewe. Halo. Sasa kidogo akaanza kusikia kelele. Tusaidie, tusaidie. Watu wajitupatupa kule nini? Tunaomba maji au hata chochote mlicho nacho. Tusaidie.
等等，在沙漠里每天都会遇到这样的事，
Kuna mambo huwa yanatokea hapa katika jangwa mara kwa mara. Fanya vyote lakini usijichanganye na hawa jamaa.
不救是不能救。
Si kusema kwamba umekataa kuwasaidia, ila hapa katika jangwa kila mtu anajaribu kutafuta namna ya kuishi.
在这种地方的时候也绝不会有人来救你的。
Wengi ambao wanasaidiwa hapa, baada ya kusaidiwa huwa wanawapora vitu wale waliowasaidia.
那么他这边你
Nia ni wao waendelee kusurvive.
可是我们的水啊，
Kwa hiyo usijichanganye. Lakini mbona sisi kijijini tuna maji ya kutosha tu?
有一些人，你救了他，
Watu wengine ambao wanasaidiwa si wema.
他恢复了力气以后，反而把你给杀了，抢了你的牲口。
Kwa hiyo kuliko utumie nguvu zako kuwasaidia watu kama hawa, mwisho wa siku utajikuta kwenye shida. Lakini hebu nikuulize, ni nani katika jangwa hili atataka kutudhuru sisi?
谁杀得了我们呀？
Basi baada ya kuzungumza vile mgosi akajichanganya. Unaona, wakarushiwa visu pale pale. Kama unavyoweza kuona katika lile gari la farasi, tayari kulikuwa wamebeba mitungi ya maji. Maji yakaanza kuvuja mule jangwani. Kwa hiyo kumbe hawa jamaa ukweli ni kwamba hawakuwa watu wazuri, ni kweli kile ambacho walikuwa wanasema Linglang.
你为什么害我？
Yaani sisi tunataka kuwasaidia nyinyi kwa wema tu, halafu mnataka
你们都 要死，
是不是沙漠之狐？
kutugeuka. Nyinyi ni nini? Mmetumwa na huyo Desert Fox au kitu gani?
吃壶算什么？
Desert Fox ndo nani? Mimi simjui huyo Desert Fox.
些都不配，
Hebu inuka, mimi unaniumiza.
你们一定活不了5天。
Na hata kama mkikaa kwenye hili jangwa, na hakikishieni hamtaishi hata zaidi ya siku 5.
喂喂，
Wewe, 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 ni nani wewe? Mgosi wakati anakaza kumuuliza huyu ni nani, jamaa alikuwa ameweka kidonge cha sumu chini ya ulimi, akakimeza pale pale. Kwa hiyo inaonekana kama kuna mtu nyuma ya haya matukio. Lakini kwa nini binti baada ya kumwangalia huyo jamaa ndipo yule jamaa alikunywa hicho kidonge? Ndio yale yale mtazamaji, mambo ya Samsoni na Delila.
啊，应该
Delila alivyojitokeza tu mambo yote yakamwendea mrama Samsoni. Usichukulie poa kama eti umekutana na binti mrembo basi ndo ukajichanganya haraka haraka. Sema vipi, mbona unajificha ficha? Alafu usinywe hayo maji wewe, anaweza kuwa na sumu. Mchizi alikuwa tayari amemind kinyama.
对不起，我连累大家了。
Naomba samahani sana.
算了，
Mimi ndo ambaye nimeleta shida hapa. Wala usijali mzee wangu, mambo yote yataenda sawa tu mgosi.
我们没有水，很快就……
Jamani, bila maji tutafia huku jangwani.
不会没水喝的。
Nani amesema utakufa ufi bwana?
来，我走回头路了。
Kama ukisikia kiu sana tutarudi kijijini.
我说过了呀，我是逃婚出来的。
Nilishakwambia nimekimbia kule kwa sababu nimelazimishwa kuoa.
娘们帮忙了。
Sasa sio mbali sana kutoka hapa.
我很好奇啊，到底是什么样的女人能够让你这风流
Lakini mimi nataka kujua ni nani huyo mrembo ambaye amekufanya mpaka ukamkimbia mzee wangu?
其实我是很喜欢
Aise, kusema ukweli nampenda, si kusema kwamba simpendi, nampenda.
会接近他。
Na nimekuwa nikitafuta nafasi ya kuwa naye karibu sana. Lakini kuna kipindi alikuwa ananisumbua.
他越不理我呢，我就越喜欢他。
Sasa kwa kadri nilivyokuwa najaribu kutafuta mwingine, wakawa wananikataa.
我和
Nikabaki nampenda yeye tu. Nikamwambia kwamba nitamuoa.
还当真了。
Lakini yeye ndo amechukulia serious kuliko mimi nilivyoamua. Kwa hiyo wewe unataka kumuoa ama hutaki?
得不到呢，就偏偏想要，
Nataka. Sasa usichoweza kukipata, umekipata, alafu bado tena unaleta mambo mengi.
又不懂得啊，
我们男人怎么了？
两个字，犯贱。
哎，你
Sasa wakati anamuuliza kwa hiyo tatizo lako nini?
这打，
Inaonekana kabisa wewe yani ni mtu yani unajiona unajiangalia wewe tu.
船上？
Jamani, sisi wote sasa tupo kwenye safari moja. Tuongee lugha moja.
嗯，哎，对了，你不是要打我吗？
怎么着？
来。
要打？
Binti tazama Linglang alivyomuona jamaa ameamuka pale.
哎呀，
Afu wawili wako busy wanacheza cheza.
我这里，
Mtoto wa kike sijui shanga zile sijui nini.
哎，
Akatoa kitu fulani pale akawapa wale. Sasa hii yote ni janja janja hii. Wakati sasa wanacheza cheza wako busy, mtoto wa kike alikuwa shajikoki pale. Huyo kamuwai jamaa.
这太鲁莽了，
Kufika kwa mbona umekaa mwenyewe?
我们不是没有水吗？
Ah, jamani, kwani kuna shida gani kikaa mwenyewe? Umeniletea nini hicho maji au?
深藏着的一
Nimekuletea maji jamani, mbona umepata kiu? Sasa amesema nikuletee maji.
你真细心啊！
Ah, kweli wewe unajua kunifikiria wewe.
啊，这里的风
Ah, jamani, afu ukiangalia upepo wa huku kuna vumbi, sio vizuri sana ngozi yako na nini bila maji. Nimeona nikuletee maji. Mara kidogo binti kashamshika. Tatizo nini? Nataka nikufutefute.
也还讲究男女授受不亲吗？
Unajua, au labda pengine uko ulikotoka mambo hayo hujazoea.
我只这里什么
Ah, mimi sielewi, tunaona kama unaenda haraka sana.
来 帮我晾衣服呢？
Nani aliyesema kwamba mimi nataka unifutefute?
这个吗？
Ah, nilikuwa nataka tuniangalie, je, kifua chako kina nywele nywele?
好啊。
Ah. Mwamba akainuka. Aya, chukua hii hapa. Basi akamtoa lile tunasemaje sasa, kanzu lake lile. Ah, cha ajabu binti akaanza kufurahia, anakimbia na ile nguo. Furahia kwelikweli kule porini kule jangwani kule. Na moja kati ya kitu ambacho basi Master Chu Liushi anakipenda sana ni kupiga hichi chombo chake, kinakuwa kama filimbi hivi, anapata tu burudani taratibu namna hiyo. Ni moja ya kitu anachokipenda sana. Haya mtazamaji, ndio hivyo, burudani itaendelea basi katika episode inayofuata, itakuwa ni episode ya 28. Tafadhali ukae pamoja nami na nitaposti pia link ya YouTube channel yangu mpya hapo chini.
这 衣服里面。
Tafadhali naomba basi katika sehemu ya comment ukiona link hiyo, subscribe katika channel yangu mpya ambayo inaitwa Mr. Lukindo. Tukutane kwenye episode ya 28.